Unaingia huo taratibu, madereva wa pikipiki hizo za polisi wakiwa katika hali ya unadhifu kabisa, wakiingia hapa kulipokea ama kuliongoza gari la wazi ambalo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amepanda. Rais huyo anaonekana akiwa mwenye tabasamu na bashasha usoni mwake akiwapungia mikono wananchi wa Zanzibar waliofika kumlaki katika uwanja huu wa Amani visiwani Zanzibar. Kwa hakika inapendeza, ulinzi wake nao wakitembea kwa miguu kuhakikisha mambo yanakuwa sawa bin sawia.
Naam, taratibu kabisa msafara huo wa Rais Dr. Shein akiwa anapungia wananchi walio.
Wa shule na taasisi mbalimbali, vyuo mbalimbali wakiwepo hapo nao wakishiriki maadhimisho haya ya miaka 54 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Naam, akishafika tu pale katika jukwaa kuu, msafara unakwenda polepole. Akishafika katika jukwaa kuu atapokea salamu, wimbo wa taifa utapigwa, na ndio wakati ule wa mizinga 21 tarindima katika uwanja huu wa Amaan.
Rais amepiga suti yake nyeusi, tai yake nyeusi yenye ufito mweusi pia nyeupe yenye ufito mweusi na shati nyeupe maridadi kabisa, nadhifu, ikiwa katika hali ya muonekano mzuri ambao leo ni siku maalum kabisa ya maadhimisho ya sherehe ya miaka 54 ya mapinduzi ya Zanzibar. Zanzibar tangu mapinduzi hadi sasa tayari wameshakaa madarakani viongozi ama marais 7. Hii ni awamu ya 7 ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa
Mizinga 21 ikiwa inarindima, wenye matatizo ya moyo wanakuwa wanaambua mapema.
Wanaambua mapema. Kwa maana hiyo wanatakiwa walale sasa nyumbani, kwa sababu hata jana kwenye fash
Alafu tazama hali hawa askari wanaopiga mizinga wanavyoenjoy hii kazi yao.
unajua kila mmoja anafurahia kazi yake, kwa sababu usipoipenda kazi nayo haiwezi kukupenda. Kila mmoja kazi yake anaipenda kwa sababu ndiyo kazi ambayo inampa mkate wake wa kila siku. Hakika mizinga hii inapigwa katika uwanja wa Amani, basi maeneo ya hapa kidogo panatetemeka ama pana mtikisiko kidogo hapa na pale. Kwa hiyo kama una mshtuko kidogo ama kama una matatizo ya moyo kama alivyoongea Charles, unakuwa mtihani kidogo. Na bado anafanya mazoezi, yuko fiti maneno ya vijana. Anatembea pale kwa ukakamavu kabisa. Apendeza, anapendeza sana.